Okay, na sasa twende sambamba na Sami Baadaye Movies kama kawaida, ikiwa sasa ni katika sehemu ya 45 ya kitu wanakiita Blade Dancers. Twende sambamba zaidi, na pia huyu jamaa yuko pale Dodoma mjini, mtaa yes wa Mwangaza pale barabara 8. Basi unasema kujipatia vigongo vikali kwa namba za simu za 0752 050659. Mcheki wani zaidi kwa huduma bora kabambe zaidi, lakini pia anapatikana Kikuyu Kaskazini Magengeni pale kwa huduma safi za season kila Jumatatu na Jumanne na katikati za wiki kwa miendelezo safi. Pia unaweza kumuona Sami Baadaye Movies, mambo akaenda poa. Twende sambamba kwa 0752050659 namba za ofisi. Sasa mcheki SBM. Ukifika tu kutana chata moja kubwa limeandikwa SBM pale, ndio sehemu pa kujipatia vigongo vikali, hasa zile za Wisonic Family na madjs wote wakali. Twende sambamba, niko na Sami leo, mambo ni hatari. Hiyo ni sehemu ya 45 ya kitu na kita Blade Dancers. Nini kinafuata? Twende tukaangalie sasa. Lakini pia niko na Mozi Babas Entertainment, The Mozi Entertainment anapatikana pale Katoro Geita pale kwa huduma safi za season na single movie kali. Unamwona pia mzee huyu mkubwa, mzee mpana, yes, kina Bonge kutoka pale Idom na wengine wengi, kina Lugi the Great kutoka Mwanza pia. Sambamba kabisa, twende sambamba katika sehemu ya 45 tukaangalie ya picha ni Blade Dancers inakuwaje sasa. Ah, babako mwendo wa kunyata tu, nilizee la bahati hili.
首长，
Mzee alikuja kumsalimia mkuu, maana alikuwa katika sehemu hii.
侯队长，我可得好好谢谢你啊！
Huyu mzee hali yake kidogo ilikuwa ni tete, maana kumbuka alikutana na mziki mnene sana.
谢你三枪，
Ah, alimshukuru kwa sababu ndiye aliyemsaidia. Kama sio kutoa zile signal, sijui nani angekuja kumsaidia sasa hivi. Ila kwa sasa nashukuru sana kwa msaada mkubwa aliweza kupewa.
真
Akaambia nafikiri bila shaka hakuna shida.
头俩是我大日本皇军真正的朋友。朋友，
Anamwamini sana, ni mtu wa kusababisha mambo, acheleweshagi. Sasa leo binti yuko zake mtaani. Kumbuka bibi naye pia anatafuta kwa ajili anafahamu sehemu ziliko barua. Kuna watu wakawa wanamfuatilia kwa nyuma ili kuhitaji kumteka binti na kuweza kufahamu ni wapi alikuweza kuweka zile barua. Sasa binti akiwa hajui anatembea zake huko mtaani. Sasa dada yake ndio mara mara kwa mara huwaga anamzuia, lakini binti hasikii. Sasa wapambe wakawa ni wengi. Cheki mambo, wanamhitaji binti ili kuita kufahamu ni wapi alikuweza kuweka zile barua. Alikuja hadi sehemu za porini. Ghafla binti alitangizwa. Ana bahati mbaya, kwa mbele watu, nyuma watu, kudadeki wamemweka kati. Yes. Alafu bibi mwenyewe anasimama, ana hasira naye kinoma. Utaenda wapi sasa?
你们是谁？
Sihitaji shida na mtu tafadhalini, naombeni mniache niondoke.
破
Akamba sema barua ilipo ndo utakapopona hapo, vinginevyo huwezi kutoka hapa tena.
不干，
Nikikupeleka ngomeni kule itakuwa ni mateso, kwa lazima useme tu sasa hivi ili upone.
我们只想去我们那儿坐一坐。
Zungumza vizuri. Wewe ni binti ambaye uko wise sana, lakini nashindwa kwa nini unakuwa ni mgumu kusema sehemu gani barua ilipo. Kamateni, katoa amri. Ase, shika kifala. Ha, binti afai. E bwana. Si ni mzima. Katumwa huyo. Kibo. E bwana. Yes. Aliwafuta. Kibo. Noma sana. Che. E bwana. Wacha. Kibo. Vitu. Yes. Njoo hapa. Atupo naye. Binti anaangalia mechi. Bado hajaingia kati. Lakini check kazi ya binti. E bwana. Yes. Mambo haya. Kibo. Ni shughuli. Watu walikutanishwa. Sasa binti anavuta msauzi, kampa kwanza hiyo. Akaikataa. Halafu twende sawa. Mambo hayo. Yes.
Kibu.
小平是你，没事吧？快走。
Ase. Mambo hayo. Walimzidi binti maskini. Lakini wajomba wanaambia wamechoka, wamechoka. Binti alizidiwa. Lakini kama si dada yake leo, ni hatari.
没事。
Amba bora hata umetokea eti, maana haki ya Mungu nilikuwa nakufa eti. Kambe usijali.
你在这等我一会儿。你干什么去？我去弄辆车。太危险了，你别去。不用担心。
干什么呢？
Fateni. Kibo. Kumekucha.
白姐，我们走。
也不知道白姐收没收到我的信。
Binti mwenyewe anafahamu kwamba ndani ya ile barua kuna siri gani, lakini hakuhitaji kumpa mtu wote siri hii.
我不能去医院。
Hata yule mwanamke wa mwanzo kumwambia.
你流了这么多血，不去医院会很危险。可是我真的不能去医院。你不要，赶紧吧。
Waliofuta wa jamaa. Sasa anasema twende haraka na upesi nyumbani. Binti hali yake ni mbaya. Akaambia kwa nini lakini mambo mengine unafanya bila kunishirikisha?
总你来吧。
Angalia leo ungekuja kuuawa au ungekuja kutekwa, unafikiri si ilikuwa kazi kuja kufuata huko? Mambo mengine ya binti anayofanya alafu dada yake hapendi kabisa kuiona, maana usalama wake uko katika mikono ya dada yake, lakini binti ndio hivyo hataki kusikiliza.
上，你送我去。
Anasema sio muda wa kuongea, nisamee kwa sasa hivi, twende kwanza. Kampandisha hapo kwenye tororo, sasa ni kusepa. Binti mwenyewe dereva mmoja mkali. Twende sasa.
去哪儿？归元寺。
Akamba jikaze. Sasa ngome ya Mjapani huko.
都准备好了吗？准备好了，上车。
队长，队长，都妥了。
说的对吧？
驳壳枪15支，捷克机枪3挺，79步枪20支，手雷10箱，子弹25000发。
我先过去，你带弟兄们，随后就到。
是。
走。
头儿，咱们该行动了。
好，叫上他们走。我来。
Akama binti subiri kwanza. Bibi alikuwa anatamani aguse pale. Kuna hii barua. Ndo aliificha hii message.
我就是拿给你的。
Sijajua ilikuwa na siri gani ndani yake.
你在那嘀咕什么呢？
Kuna nini?
不不不，
Tafadhali sema.
帮什么？
帮我找张纸和笔。
Anasema ndio maana wanamuhitaji. Ndio maana binti anatafutwa. Ambaye kamata kwanza hii. Yes. Ase. Akaitia saini, maana akishaandika hapo lazima kuiweka pale. Binti alimwangalia. Alimwangalia na jinsi alivyokuwa akiandika. Ehe. Alafu akamsogelea, sio na mpango gani? Karuhusu watu. Sasa. Ehe. Bala. Binti akameza ile document. We pumbavu. Lete hapa. Kumbe na mtu ni msaliti. Ase alimwaminiki zamani sana. Ni msaliti mkubwa huyu. Sasa binti anatia kwa maskini. Hii ni message. Kwa hii siri atakuwa ameipata kwamba kile alichokuwa anakifahamu dadake, we mama tulia. Yule mama alikuwa akifahamu siri hii, kwa binti ni faida hapo. Unamteka na umpeleka ngomeni kwenda kupata mateso. Itakuwaje sasa binti ametekwa maskini, afu dada yake ile mwaminiki ndio ameweza kumuuza, amemsaliti. Hii ni sehemu ya 45, inafuata sehemu ya 46 na 47 kwa pamoja, twende sambamba. Kutoka Wisoni Kifamily mpaka hapa sina la ziada. See you soon. Twende sambamba na binti Tara ametekwa maskini. Ni shughuli.